Online TV.
Maji. Piga makofi mengi kwenye miradi ya maji. Nimeutaja hapa mradi kutoka Ziwa Victoria ambao umeenda pale Shinyanga. Tunahakikisha kwamba eneo la Shinyanga linapata maji na miji inayozunguka eneo la Shinyanga kama vile Didia, Iselamagazi, Old Shinyanga mpaka Tinde. Mkataba umeshasainiwa mwezi Juni mwaka jana 2022 na mamlaka ya maji mkoa wa Shinyanga inaendelea kusimamia. Ujenzi unakamilika kwa kuweka miundombinu safi ambayo itapeleka maji kwenye maeneo yote. Tuna mradi wa maji Orkesumet kule wilaya ya Simanjiro. Mradi huu chanzo chake unatoka Mto Ruvu na tunapeleka Simanjiro. Tunataka tuhakikishe tunajenga vituo vitatu vya kusukuma maji safi kuelekea huko umbali wa kilomita 33. Ina miinuko, lakini tunaendelea kujenga mradi huo, na mradi ule ni wa bilioni 41.50 na utahudumia zaidi ya watu 52,000. Huu ndio mkakati wa maji kwenye maeneo haya, na tunafikiria mradi huu tuulete huku chini Kiteto ili uhudumie mji wa Kiteto, na tukiona unatosha tutaleta bomba mpaka Kibaigwa na Kongwa ili maeneo haya yote yapate maji kutoka mto Ruvu, na inawezekana. Uwezo wa pesa tunao. Ndugu wananchi, tunataka tuhakikishe kuwa tunaongeza idadi ya utoaji wa maji. Mradi wa kutoa maji bwawa la Mtera hadi jiji la Dodoma. Jiji la Dodoma linakuwa kwa kasi, pamoja na vyanzo tulivyonavyo sasa vya kule maeneo ya JKT Makutopora mpaka Mzakwe, bado kuna mahitaji makubwa ya maji. Ndio kwa sababu tunajenga Furkwa kuleta maji Dodoma, lakini bado tunahitaji kuongeza maji tupate maji ya uhakika. Tunachukua sasa Mtera, tunalaza bomba mpaka Dodoma jiji. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linapata maji, na tayari pesa, mradi huo unagharimu dola milioni 791,475. Hizi zinataka kuingia pale ili tupeleke maji. Nazungumza haya nataka kuambia kwamba pia mradi wa chujio Butimba Mwanza unaendelea wa milioni 30 euro, nao pia kwa ajili ya maeneo yale ya Nyegezi, Buhongwa, Buswelu, Usagara, Kisesa, yote tutapata maji kutoka mradi huu. Miradi hii mikubwa yote, hata huu mradi wa DAWASA na mradi ule wa Wami kuja Chalinze, Chalinze inaleta maji mpaka Mlandizi. Miradi hii tumejiwekea utaratibu wa Tanzania, kila lilipolala bomba linapeleka maji mbele huko. Tumeweka utaratibu wa miji yote iliyoko ndani ya kilomita 5 kwenda kulia na kushoto mabomba, na vijiji vyote vinapata maji. Hebu angalia miradi hiyo. Je, kwa utaratibu huu tutafunika vijiji vingapi? Hapa mkakati ni kuhakikisha kwamba maji yanawafikia Watanzania. Ndugu wananchi, kwa upande wa utoaji wa huduma za maji vijijini tunaendelea vizuri. Tunahakikisha kwamba tutafanikisha azma hii na tunataka tuongeze hatua za kufikisha maji. Huko nyuma tulianza kazi hii tukiwa tumefikia asilimia 70, mpaka mwaka 2021 tukafikia asilimia 77. Leo hii tunapofikia hatua hii mwaka 2023, tuna uhakika kwamba tutafanya kazi kwa juhudi na kwa matamanio yenu wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunawafikia pale mlipo mkiwa mnapata huduma ya maji. Mafanikio haya nataka tuyaone yakiendelea, na tunataka tuone shughuli mbalimbali zikiendelea. Nataka niwajulishe pia kwamba tuna kazi nyingine ambazo tumekamilisha. Kukamilika kwa miradi 1197 ya maji, kuanza kutoa huduma za maji kwa wananchi wanaoishi katika vijiji 2056. Hii ni kazi ambayo inaendelea na tumegharimu zaidi ya milioni 401 bilioni 0.45, na tunataka tuendelee kukamilika kwa miradi hiyo ambayo nimeitaja hapa. Idadi ya vijiji sasa itaongezeka kutoka vile 2056 taka tufikie vijiji 9144 kati ya vijiji 12,319 tulivyonavyo sasa, ambao tunatakiwa tupeleke maji kwenye ngazi za vijiji.
Ndugu wa Tanzania, kwa hatua hii ambayo tunaenda nayo, tutakapofikia hapo tutakuwa tumekabiliana na upungufu wa maji kwa kiwango kikubwa. Lakini mbili, kutekelezwa kwa ufanisi wa programu ya malipo kwa matokeo kumewezesha kuongezeka kwa fedha za utekelezaji wa miradi ya maji ambayo pia imetuongezea dola mpaka milioni 610, na kwa hiyo miradi yetu 150 kati ya miradi 177 tumeendelea kuitekeleza na hali hiyo inaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha. Lakini ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima ile ambayo ilikabidhiwa na Mheshimiwa Rais kwa waziri miezi mitatu iliyopita, zile seti 25 ambazo tumegawa mikoa yote, kila mkoa mtambo mmoja, itasaidia kwenda kuchimba visima pale kwenye tatizo kubwa la haraka. Kwa hiyo mikoa na mameneja wa mikoa mko hapa, hakikisheni mitambo ile isisimame, ifanye kazi. Juzi nilikuwa Kigoma, nikapata taarifa kwamba ule mtambo tuliopeleka umesimama, ati kwa sababu RUWASA hawana fedha kulipia ule mtambo kwa sababu uko mkoani. Huku tukiwa tuna RUWASA wilaya na RUWASA mkoa, alafu mnaanza kutozana na mnaanza kukwamishana. Mimi nataka niwaambie hiyo iwe mwisho. Tafuta utaratibu, mashine ziende kufanya kazi. Nyi mradi nyewe ni RUWASA mkoa na RUWASA wilaya. Peleka mtambo RUWASA wilaya, hata kama hawana pesa, chimba maji, wananchi wapate maji. Masuala ya kulipana mtalipana huko kwa ofisini, mnajua jinsi ya kulipana. Serikali na serikali mnagombana vipi mpaka unakwamisha miradi? Lisitokee tena. Mheshimiwa Waziri, hili lilifika na hayo ndio maagizo kwenye eneo hili. Ndugu wananchi, mradi huu ambao leo tumeuzindua, na mimi nimepita kwenye tenki la kukusanyia maji na kusukuma maji pale Wazo, na maji yale yakisukuma kutoka Wazo yanakuja hapa kwenye tenki la Tegeta ambako ni juu kabisa, maji yanashuka yenyewe bila ya kusukuma na mtambo. Kwa hiyo sisi tuna uhakika kupata maji kwa sababu hatuhitaji tena kusikia umeme umekatika, maji hayasukumwi, maji yamekatika kwa sababu hakuna sola, yale yanateremka yenyewe. Mradi huu utanufaisha wananchi wapatao 37,200 na katika maeneo ya kutoka matenki yaliyopo chuo kikuu cha ardhi hadi Bagamoyo mjini, na maeneo haya yatapata maji. Lakini vile vile wale walikuwa wameunganishiwa huduma za maji lakini hawakuwa wakipata maji ya kutosha kutokana na jiografia yao, tanki hili liloko kwenye mwinuko wa juu, sasa tuna uhakika maji yatafika. Hali kadhalika kukamilika kwa mradi huu utawezesha kuinua uchumi wa maendeleo ya wananchi kwenye maeneo haya. Kupatikana huduma hii maji safi utapunguza mlipuko wa magonjwa yanayohusiana na yasiyokuwa na maji. Lakini Mheshimiwa Waziri ameeleza, na mimi najua bado tunayo ile changamoto aliyosema waziri kwamba wananchi wengi hatujawafikia. Na hata nilipokuwa pale Wazo, mama mmoja alilalamika kwamba tunaliona hili tenki hapa, lakini hapo jirani kwa mzungu hakuna maji na tuna miezi sasa, lakini tenki tunaliona. Sawa, lile tenki la kusukuma maji, la kuhifadhia maji, la kusukuma kuleta hapa, lakini tumekubaliana pale ndani ya siku 14 wale wananchi waunganishiwe maji. Bahati nzuri mkandarasi yupo, akamilishe kazi hiyo ndani ya siku 14. Tutakapoamua kuja tena, na kwa kuwa mkuu wa mkoa ameahidi atakuja tena kuja kukagua hili, basi atakapokuja akute maji yameshaanza kutoka huko kwa mzungu huko kwa yule mama, ili wananchi wa maeneo yale wapate kuunganishwa maji. Mameneja wa mikoa sasa, tenki letu tumezindua huu mradi, tunalo jukumu la kupeleka maji kwa wananchi. Chakalika, kimbizana mbio, nenda kwa wananchi, uliza nani ana maji, unganisha maji. Mheshimiwa Waziri amesema swala mabomba sio issue kwenye Wizara ya Maji, mabomba yapo, tumieni hiyo pesa mliotengewa na rais wetu, na wabunge wameisemea sana, na fedha imetoka, iunganishe mabomba yaende kwa wananchi wasiokuwa na maji sasa. Hayo ndio maelekezo ambayo sisi tunataka. Mheshimiwa Waziri, umetumia muda wako hapa leo kuhakikishia umma huu kwa mambo kadhaa. Hilo la kuunganisha moja, lakini uunganishaji huu wananchi, usikubali mtu yeyote awe mtumishi wa DAWASA au mtu anajipambanua kwamba yeye ni mtumishi wa DAWASA akakuomba rushwa ya kwenda kuunganisha maji. Wizara ya Maji Na msisitizo wa serikali, hakuna rushwa yoyote utakayotoa kwa kuunganisha maji kuja nyumbani kwako. Uunganishaji wa gharama zile zile tu. Mbili, mita ambazo zinasoma maji. Ni kweli hata mimi nilipopata nafasi ya kutembea huko Maswa ambako umesema tulienda pamoja na wewe kule Hedaru, Same, wananchi walisema kwamba bili za maji ni kubwa mno, na hili ulitolea ufafanuzi mzuri na leo umelirudia. Nataka nisisitize wananchi, hakuna mtu ambaye atatozwa bili kubwa kama vile ana viwanda anasaga mahindi, kumbe maji ni ya kuoga na kunywa tu. Viwango vyetu ni vizuri na ni kuchangia. Kama unatumia kiwanda hicho ni kitu kingine, lakini kama una kiwanda hatutarajii. Mheshimiwa Waziri, DAWASA ikamilishe michakato yake ya kununua mita, kila mmoja anunue maji na mita yake iwe inaonyesha, na kila anayewekewa maji mita aelimishwe namna mita inavyofanya kazi ili kusiwe na malalamiko. Lakini pia wale wenye nia mbaya kutaka kuichafua serikali wasije wakatumia nafasi hiyo kuichafua serikali kwa kubambika bili kubwa kwa wananchi ili wakere waichukie serikali yao. Na waambie viongozi wa DAWASA, nawaambia wala usijaribu kuiharibu serikali hii ya awamu ya sita kwa kuwarundikia bili wananchi. Tukigundua tutashughulika na wewe hapo hapo. Ndugu wananchi, nataka niwahakikishie maboresho yanayofanywa na serikali yenu kupitia wizara hii yanalenga kuwafikishia maji pale mlipo, lakini tuna jukumu kubwa. Jukumu hilo ni la kutunza na kuhifadhi vyanzo vinavyotoa maji hayo. Eneo hili tuna mgogoro mkubwa, vyanzo vyetu vya maji vinaharibiwa. Tumefanya kazi kubwa, tumeufuatilia mto Ruvu mpaka huko Morogoro huko, na tukuishia Morogoro, tumeenda mpaka Iringa, tumeenda mpaka Mbarali ambako ndio kuna vyanzo. Vyanzo viko vingi, vingine vinatoka Makete, vingine vinatoka Ludewa, vinatoka huko Chunya, vinatoka Mbeya mjini, vinapita Mbarali, vinaingia mto Ruaha, unamwaga maji kwenda kwenye ziwa letu la Mtera, lakini pia yanakwenda maji huko mpaka Kidatu na kuingia mto Rufiji. Ni wajibu wetu kutunza vyanzo hivi. Lakini ndugu zetu wafugaji, tunapeleka ng'ombe wengi huko, tumeanza kujenga majosho huko na yale mabakuli ya kunyeshea. Pelekeni kwenye mabakuli ya kunyeshea, tusipeleke kwenye mito. Tunafukia mito, mito ikijafukiwa hakuna maji yatatiririka, tunatengeneza ugumu wa kupata maji. Ndugu wananchi, swala la uhifadhi wa mazingira ni muhimu sana. Ofisi ya Makamu wa Rais na Makamu Rais mwenyewe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango ameshatoa mwelekeo wa uhifadhi wa vyanzo vya maji. Tunataka kila Mtanzania azingatie uhifadhi wa vyanzo vya maji ili tupate maji tuwaletee kwenye makazi yetu. Pamoja na jitihada za Wizara ya Maji hizi zinazofanywa za kupeleka maji kwa wananchi, kama vyanzo vyetu haviko salama, wala tusitegemee kupata maji. Kwa swala la kupata maji ni sisi wenyewe. Je, tumeamua tupate maji? Kama tumeamua, twende tukahifadhi vyanzo vyetu. Tunayo mipango ya kitaifa ya uhifadhi wa maji, lakini pia utunzaji wa mazingira, sekta zote mpaka kwenye halmashauri za vijiji tulazimike kulinda vyanzo vilivyopo kwenye maeneo yetu ya vijiji. Tukifanya hayo, tutakuwa tumehakikisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.